هدى للناس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ahalla lana al-bay' wa harrama alayna ar-riba wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'di, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Kama qala Allahu ta'ala, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Ikhwa fil iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Swala na salamu zimfikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mnaonifuatilia, na wakaribisha sana katika barnamiji yetu hii ama katika programu zetu hizi ambazo tunazitumia kukumbushana mambo ambayo yanatuhitajia zaidi ama sisi tunayahitajia zaidi katika mwendelezo wetu wa kimaisha. Karibuni sana tuweze kunufaika. Ndugu mnaonifuatilia, leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaenda kukumbushana nidhamu za kifedha, lakini tutajikita zaidi kwenye masala ya madeni. Kama tunavyojua katika masala ya kifedha kuna kuzalisha, lakini pia kuna matumizi. Katika vipengele hivi viwili vikuu ndivyo ambavyo vinafungamana na masala ya kipesa, lakini ndani yake kuna matawi. Sasa hayo matawi yako mengi, lakini kwa leo biidhnillahi taala tutaenda kuchukua tawi moja ambalo ni tawi la kukopa. Masala ya kukopa ama kukopesha, kwa maana wewe kama ni mtu uliyepungukiwa, basi utahitajia kuenda kumkopa mtu mwingine, lakini wewe kama tayari biashara yako imekuwa ni kubwa na una chachu ama una ile hima ya kuweza kuwakwamua wengine, basi utakuwa wewe ni mwenye kuwakopesha hao wengine. Sasa pia kwenye vipengele hivi viwili, huyu mmoja anakopa kwa maana yeye anahitajia, na yule mwingine anakopesha kwa maana yeye anawasaidia watu wengine kwa kuwakopesha. Tutaenda kumwangalia zaidi huyu mtu wa kwanza ambaye alikuwa yeye anakopa kwa maana ni mwenye kuhitajia. Huyu ndo ambaye tutaenda kumzungumzia kwa leo. Nini madhara ya watu kukopa lakini pia wakawa ni wenye kufa na madeni hayo kiimani na Kiislamu zaidi. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Daud katika sunani yake min hadithi Samra qala khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja ametuhutubia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema ha huna ahadun min bani fulan, haje hapa mtu mmoja anayetoka kwenye ukoo ama kabila la watu fulani. Falam yujibhu ahadun, wakati ule Mtume anahutubia akatangaza tangazo hilo kwa mara ya kwanza, hajatokea yoyote. Akarudia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ha huna ahadun min bani fulan, haje hapa mmoja kutoka ukoo wa watu fulani, yani ukoo wa mzee fulani. Falam yujibhu ahadun, kwa mara ya pili hajatokea mtu yoyote katika kabila hilo ama ukoo huo. Faqala, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ha huna ahadun min bani fulan, haje hapa yoyote yule anayetokea kwenye ukoo ama kabila la watu la mzee fulani. Falam yujibhu ahadun, kadhalika hajatokea mtu yoyote. Afwan, kwa mara hii ya tatu ndipo faqama rajulun, akasimama mtu mmoja, faqala, akasema Ana ya Rasulallahi, mimi hapa niko huo ukoo wa bani fulani, niko hapa mmoja wao. Aliposema hivyo huyu mtu kumwambia Mtume, faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mtu, inna arrajula alladhi mata fikum, hakika ya mtu ambaye amekufa kwenu nyinyi, yani katika nyinyi kuna mmoja wenu amefariki. Kad ihtabasa anil janna, huyo mtu amezuiliwa kuingia peponi. Min ajli daina alladhi alayhi, kwa ajili ya deni ambalo yuko nalo. Ndugu yangu unaniangalia, na hasa wewe Muislamu, angalia huyu mtu pengine alikuwa anafanya matendo mema, mambo yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amekufa na deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwonea huruma mtu huyu akawaita ndugu zake katika ukoo ama ndugu zake katika kabila ambalo ni moja, akawaambia ndugu yenu amezuiliwa kuingia peponi. Kwa hiyo wafanyeje? Fa in shi'tum, mkitaka nyinyi, fafduhu, mlipieni. Fafduhu kwa maana mtoleeni fidia. Fidia iliyokusudiwa hapa ni kumlipia lile deni ili yeye aweze kupata ile fursa ya kuweza kuingia katika pepo yake. Amali zake zinamruhusu kuingia peponi, lakini kwa sababu amefariki na deni, basi hatoweza kuingia katika pepo ya Allah mpaka lile deni liweze kulipwa. Kwa hiyo mkitaka nyinyi, fafduhu, mlipieni. Wa in shi'tum, na mkitaka pia vile vile, chaguo la pili, fa aslimuhu ila adhabillah, basi msalimisheni katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana mwacheni aweze kuadhibiwa. Kuna hayo mambo mawili, moja ni kumlipia aweze kuenda kuingia katika pepo yake ambayo ameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Chaguo la pili ni nyinyi ndugu ama nyinyi watu wa ukoo ambao ni ukoo wenu ni mmoja, basi mumwache ndugu yenu aweze kupata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. La shaka hili la pili ni baya. Kwa hiyo kwanza ni sisi wenyewe kujilipia madeni ambayo tumewakopa ndugu zetu Waislamu, ima wao wakiwa na lengo zuri la kutaka kutusaidia, basi sisi ni wajibu wetu kuwarejeshea zile amana ambazo wametupatia. Ama hili chaguo la pili la kumwacha ndugu yetu aende akapate adhabu, basi sisi ambao tumebakia huku duniani katika mirathi yake, basi hebu tujitahidini kutenga kiwango ambacho kitaweza kulipa yale madeni ambayo yatakuwa yanamkabili. Na kama hatutofanikiwa kufanya hivyo, basi hata sisi wenyewe kama upo uwezekano wa watu kuweza kujichanga na kufanya hima ili kulipa madeni ya ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Imamu Ahmad fi musnadihi, katika musnadi yake, min hadithi Muhammad bin Abdillahi bin Jahshi anna rajulan, kwamba mtu mmoja alikuja, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, madha li in qutultu, nina malipo gani mimi endapo nitauliwa fi sabilillah, katika njia ya kupigania dini ya Allah. Faqala, mtume akasema kumwambia mtu huyo, aljanna, wewe hauna malipo isipokuwa ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha falamma walla, pindi alipogeuza anataka kuondoka yule mtu, ama tayari ameshaondoka, amempa mgongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akasema, illa daina, isipokuwa deni. Sarani bihi Jibrilu alayhi salamu anifan, ameninong'oneza, yani amenipa siri.
Jibril alayhi salam anifan, muda mdogo uliopita, yani wewe wakati unataka kuondoka tu, Jibrili fasta akaja hapa akaninong'oneza, akaniambia kwamba mwambie huyo ikiwa ana deni, hata kama amekufa fi sabilillah, katika njia ya Allah, upo kwenye jihad. Angalia jambo adhimu katika Uislamu, jihad, unaipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, umefariki, malipo yako moja kwa moja unatakiwa uende peponi. Umekufa shahid, lakini kwa sababu ya deni pia vile vile unazuiliwa kuingia peponi mpaka pale hilo deni litakapolipwa. Ndugu zangu, haya ni madhara makubwa sana. Tukiachana na haya madhara ya huku duniani, mathalan huku duniani kuna madhara, watu wanachukuliwa vyombo, watu wanafilisika, wanafilisiwa, na haswa ambao wanajikita kwenye mikopo ya mariba. Ndugu katika iman, tujitahidini sana tunapochukua mikopo, basi tuwe tuna malengo nayo ya mambo ambayo ni ya msingi, na sio kuchukua mikopo kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe kama mambo ya happy birthday. Mtoto tu anatoka sijui amemaliza kijichekechea, mtu anaenda kuchukua mkopo aje afanye sherehe chekechea. Wallahi ni mambo ambayo yanaleta taswira mbaya sana katika jamii ya Kiislamu. Cha msingi, kama hayo mambo ya masherehe tumejipanga nayo, tujipange nayo kwa kiwango cha pesa ambazo sisi zipo ndani ya uwezo wetu, lakini tusilazimishe mpaka tunaenda kukopa kwa sababu ya kufanya sherehe. Tena wakati mwingine pesa yenyewe unaenda kukopa kwenye mikopo ambayo ni ya riba. Hii ni hasara kubwa zaidi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man akhadha amwala nnasi yuridu adaaha, yoyote atakayechukua mali za watu, kwa maana atakayekopa pesa ya mtu, na wakati huo anaenda kukopa anataka dafu ma huwa wajibun mustahiqu, adaaha ay dafu ma huwa wajibu mustahiqu, ni ana pupa yake kubwa ni kwenda kulipa lile deni ambalo yeye alikuwa amelichukua. Basi mtu huyu atakuwaje? Adda Allahu anhu, Allah naye atamlipa, kwa maana atamfanyia wepesi wa yeye ili aweze kulilipa hilo deni. Amechukua mali au amechukua pesa ya mtu, lengo lake ni atatue shida yake kisha aweze kurejesha deni la watu. Basi Allah naye anamtilia wepesi katika hilo na ataweza kulipa. Waman akhadhaha yuridu itlafaha, na yoyote naye atakayechukua mali lakini anataka sarfuhu min duni faida ai fasidan, anachukua lengo lake ni azitumie zile pesa bila ya malengo maalumu, bila ya matumizi ambayo yana faida, na lengo lake wala sio kulipa, ni katika hali ya kudhulumu. Basi Allah atafanyaje? Atlafahu Allah, mtu huyu ataangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana pia Allah naye atampa uzito katika kulilipa deni hilo. Kwa hiyo nia zetu mwanzoni kabisa wakati tunachukua mikopo tuziweke katika hali ambayo ni nzuri yenye kutuwezesha kulipa madeni hayo. Lakini ndugu yangu, namalizia kwa kukupa silaha. Tumeshaona watu sasa hivi wamezongwa na madeni, watu wamezongwa na matatizo. Katika Uislamu kuna adabu. Nini sasa tufanye? Miongoni mwa adabu za kutatua changamoto zetu, pamoja na kuchukua asbabu mbalimbali, kwa maana hatua mbalimbali za kibinadamu, lakini sisi wenyewe peke yetu hatuwezi, ni lazima tutake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndo ambapo watu wengi wameghafilika napo. Watu wengi si wenye kujikurubisha kwa Allah, tukawa ni wenye kutaka msaada kwake. Tunaona kama ujanja wetu na kupambana kwetu ndiko ambako kutatuletea mafanikio. Abadan, abadan, peke yetu hatuwezi. Hivyo Mtume ametufundisha, yeye alikuwa akisema maneno haya kipindi ambacho anakuwa ana changamoto, lakini pia hata kama hana changamoto alikuwa akijikinga na hizo changamoto. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu, katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi Anas amesimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni, ewe Mola wangu, hakika ya mimi, a'udhu bika, ninajikinga kwako, minal hammi, kutokana na majonzi. Majonzi sio katika sifa nzuri. Wal huzni, lakini pia najikinga kwako wewe kutokana na huzuni, yani uniondolee huzuni usije kwangu. Wal ajzi, na kutokuweza, yani unikinge mimi niwe nikifanya majambo yangu basi nisishindwe, nisiwe kwamba mimi siwezi, niwe mimi nafanya. Walkasali, na unikinge na uvivu. Uvivu ni adui leo wa maendeleo. Lakini na nini? Waljubni, na uoga, unikinge na uoga. Walbukhli, na ubakhili. Hizi zote ni nyanja ambazo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba dua kujikinga mambo haya yasimpate. Wadhalai dain, lakini pia na uzito wa madeni. Wa ghalabati rijal, na uzito wa madeni unikinge nao, lakini pia na kushindwa na watu, yani watu wasiwe ni wenye kunishinda mimi. Kwa hiyo ili tuweze kupata mafanikio, basi adhkari kama hizi ni muhimu sana kuzisoma